Nataka nikuhakikishie kuwa azma yetu ya kutekeleza ahadi zote zinazotolewa kwa wananchi na ahadi zilizo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwa lazima zitekelezwe. Moja kati ya changamoto iliyoelezwa hapa ni changamoto ya barabara kutoka Kikatiti mpaka hapa Sakila. Ahadi hii ya ujenzi wa barabara hii ni ahadi iliyotolewa na marais wetu, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa awamu ya sita ambaye sasa yuko madarakani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwakumbushe watumishi wenzangu wa mkoa wa Arusha na wilaya ya Arumeru, hii ni ahadi ya viongozi, tena marais. Ahadi hizi ni za Chama cha Mapinduzi ambazo ziko kwenye ilani. Ahadi hizi katika kipindi kilichokusudiwa ni lazima zitekelezwe. Baba Askofu Mkuu na wageni waalikwa, kama ambavyo mmeeleza kuhusu changamoto hii ya barabara, na mimi nimeipita pia leo na kuiona. Kule mwanzo kumepita pita katapila afu likaishia katikati. Inawezekana katapila hili liliandaliwa kwa sababu mimi nakuja. Sasa mmefika katikati, mmeshindwa kufika kabisa Sakila. Maana siku za kukarabati hiyo zilikuwa zishafika jana jioni. Huku juu hamjamaliza. Hapana, barabara hii lazima itengenezwe iwe safi wakati wote wa majira ya mwaka. Sasa niwaagize TARURA, TARURA Arumeru, TARURA mkoani. Mimi nikishamaliza shughuli zangu mkoani Arusha, leo leo mkutane, mpange namna ya kuitengeneza barabara hiyo kutoka Kikatiti mpaka hapa Sakila. Rais wa awamu ya tano alishasema na rais wa awamu ya sita amesema. Aliyesema ni rais, hakuna mtu mwingine anaweza kupinga maagizo ya Mheshimiwa Rais. Nenda mkae mtengeneze bajeti ya haraka haraka. Mmeshindwa, ombeni makao makuu mpate fedha mwanze kuijenga barabara hiyo, hata kama ni kwa kilomita moja moja.